Kwamba kweli amekufa. Sehemu nyingine tunakotoka, kabla watu hawajaja msibani, wao wanajiuliza wamechinja ng'ombe wangapi? Kama amechinjwa mmoja hawaendi. Kama zimechinjwa kuanzia tatu wanaenda wengi. Mimi natumaini hapa sio kwa sababu hamjaja kwa sababu hiyo. Sehemu nyingine kwenye msiba kama huu, kama mtu alikuwa ni kichomi, mnajua kichomi? Wanaenda kuona kweli amekufa ama tunadanganywa, tumepigwa. Na anasema ngoja twende, na mimi kama alikuwa kichomi nitaweka jiwe kubwa sana ili hata kama kuna ufufuko asitoke, kwa sababu jamaa alikuwa mchonganishi sana. Sehemu nyingine watu wanakuja, jamani, huyu mtu alikuwa mwema sana, ngoja nikamsindikize nikamuone kwa mara ya mwisho na nikanimuombe. Naomba niende na hiyo sababu yangu ya mwisho kwamba tumekuja hapa kwa sababu huyu mtu alikuwa mwema na tumekuja kumwombea na kumsindikiza kwa heshima anazostahili. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapokusanyika mkusanyiko kama huu kumsindikiza mwenzetu anapoanza safari nyingine ya maisha ya umilele, tuna mambo mengi ya kujikumbusha. Leo naomba niwaalike tujikumbushe mambo manne tu. Yako mengi, lakini tujikumbushe mambo manne. Jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha aliyemjalia Delfina hapa duniani. Kama mimi na wewe, hakuna hata mmoja aliyeandika barua ya maombi kuzaliwa au kuumbwa. Tumejikuta duniani. Ni zawadi kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo hii ni nafasi ya pekee kwa pamoja, kwa umoja wetu kumwambia Mwenyezi Mungu tunakushukuru sana kwa zawadi uliyomjalia dada yetu, mama yetu na bibi yetu. Lakini wakati huo na sisi pia tunachukua nafasi ya kumshukuru Mungu kwa kuja duniani. Kwa sasa siku ikifika utaweza kuongea tena. Sababu ya pili tumekusanyika hapa kwamba huyu ndugu yetu kama mwanadamu inawezekana alikuwa na makando kando. Kwa hiyo tunakuja kumwombea rehema na huruma ya Mwenyezi Mungu, kwamba Mungu, hamna kitu cha kusema kwamba shortcut. Kuelewa na kukubali kwamba changamoto zote za maisha zinaisha siku ndio anavyosema. Maana yake maisha ya Mkristo wa kweli yako kati ya kituo cha pili na cha 13. Hapo katikati ndio kuna maisha. Sasa unayabeba namna gani? Sasa anasema yabebe hayo maisha ukiwa mponyaji. Usiwe chanzo cha maumivu kwa mwenzako. Ukiwe chanzo cha kufanya mwenzako kukata tamaa. Beba hayo kituo cha pili mpaka cha 13, kibebe kwa uangalifu na siku zote muangalie Yesu. Sasa mwisho, nimesema mwisho sana, malizia kahadithi kadogo tu. Kuna jamaa mmoja alikuwa anampenda sana mtoto wake. Alisijua huyu mtoto huyu ndiye atakuwa mkombozi wa familia. Akafariki. Sasa kijijini kulikuwa na baba wanasema yeye anafufua wafu. Wakamwendea, tunakujua wewe unafufuaga, tunakuomba kabisa utusaidie kumfufua huyu mtoto wetu. Ndio alikuwa tegemeo letu. Yule mzee akasema hii ni kitu kidogo kumfufua hii. Hii haichukui sekunde. Basi tunaomba mfufue. Akasema yani hii niachie tu, hii mimi nafufua, lakini mimi nawapa swali moja. Mkilijibu mimi nafufua mtoto dakika hii. Hatuambie tu. Lazima mkikuta kuna familia ina kaburi, mrudi. Wakajifanya hawajasikia vizuri. Akaambia mzunguke kijiji kizima. Ikiwezekana hata kijiji cha jirani. Mkikuta kuna familia haina kaburi, mrudi, mimi namfufua. Wakatoka mbio. Kwani walipata? Wakarudi. Wakasema mheshimiwa, kwanza tumekuta familia nyingine zina makaburi 7, nyingine 10, nyingine kuna kaburi fupi, nyingine ndefu. Basi akawaambia, nachotaka kuambia kifo tunatembea nacho, tunalala nacho, tunakila kila siku. Kifo chetu ni mdomo wetu. Ukiona unakula unakunywa, ujue unakula kifo, unakunywa nini? Sawa? Sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo akasema kifo tunatembea nacho kila mahali na kila wakati, na tuko nacho. Tukikaribishe kwa kuishi kwa ufufuko, na Yesu atufufue siku ya mwisho. Ukifa tu anakufufua.
Tuishi vema, tusiwe chanzo cha kuleta migogoro kwa wengine, tuwe siku zote baraka kwa wengine kama mama yetu alikuwa baraka, na Mungu atatubariki. Tumsifu Yesu Kristo.
Kristo aliyesema, mimi ndimi ufufuo na uzima, twakuomba umweke miongoni mwa watakatifu na wateule wako huyu ndugu yetu aliyesafishwa kwa maji ya ubatizo na kupakwa mafuta matakatifu. E Bwana,
Twakuomba umpokee mbinguni huyu ndugu yetu aliyekula karamu ya mwili na damu.
muumba wetu na mkombozi wa waamini wote, uzijalie roho za marehemu maondoleo ya dhambi zao zote, kwa maombezi yetu wapate msamaha walioutamani daima, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sasa ni wakati wa matoleo.
Kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi. Mkate huu na divai ndiyo mwili na Roho Mtakatifu la Baba na mkate huu na divai ndiyo mwili wake, kwa heshima kuu sadaka tumtolee, ipokee sadaka yetu, ndilo fumbo la kupendeza la Baba na Baba naye asifiwe, na mwanawe ndiye aliyetukomboa. Roho Mtakatifu ndiye wetu mfariji, Utatu Mtakatifu Mungu mmoja twakiri, ipokee sadaka ndiyo fumbo la kupendeza la Baba na Mwana.
Tuombe wale wanaokomunika, tafadhali nyoshe mkono ili tuweze kujua. Wale wote wanaokomunika, tafadhali naweza kunyosha mkono ili tuweze kujua.
Kumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, askofu wetu Ludoviki Joseph Minde na wakleri wote.
Umkumbuke mtumishi wako Delfina uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Ujalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Ndani yake wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitana iwe daima nanyi, mpeane amani.
Kondoo. Ee Bwana, sistahili, lakini sema neno tu na roho yangu.
Tunamtazamia Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristo atakayeubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu.
Mungu wangu, niweze kukupenda kwa pendo lako, unipe moyo wako, ewe Yesu mkombozi wangu, shinda kwangu nami daima kwako, unipe moyo wako, ewe Yesu mkombozi wangu, shinda kwangu nami daima kwako. Njooni waumini.
Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba umjalie mtumishi wako Delfina ambaye tunamzika leo, atakaswe na dhambi hii na kuondolewa dhambi zake, apate faraja ya milele ya ufufuko kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Historia ya mama yetu Delfina aje mbele.
Wa bibi yetu Bibi Delphine Valentine Mosha. Kuzaliwa. Bibi Delphine Valentine Mosha alizaliwa tarehe 5 ya mwezi wa pili ya mwaka 1954 Kilema Masaera, kati akiwa ni mtoto wa 4 kati ya watoto 8 katika familia ya Babu Valentini James Mosha na Bibi Ursula Maina Moshi. Ubatizo. Delfina Valentine Mosha alibatizwa mnamo tarehe 15 ya mwezi wa 7 ya mwaka 1954 katika parokia ya Mandaka Kilema. Alipata komunyo ya kwanza mwaka 1964 na kipaimara mwaka 1966 Mandaka Kilema. Elimu. Alisoma shule ya msingi Olaleni iliyoko Kilema Masaera kuanzia darasa la kwanza hadi la saba. Ndoa. Bibi yetu Delfina Valentine Mosha alifunga ndoa na babu yetu Bwana Rajabu Mushi wa Rau KDC mwaka 1972. Watoto. Alijaliwa kupata watoto watatu, wa kiume mmoja na wa kike wawili, ambao kati ya walioko wawili ni wa kike ambao wako hai. Wajukuu na vitukuu. Bibi yetu Delfina Mosha ameacha wajukuu 9 na vitukuu 5 na wote wako hai. Kazi. Enzi za uhai wake alishughulika na kilimo pamoja na ufugaji. Ugonjwa. Marehemu alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa kisukari kwa muda mrefu. Kifo. Delfina Valentine Mosha alipatwa na mauti siku ya Alhamisi ya tarehe 9 ya mwezi wa 10 ya mwaka 2025 katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mawenzi Moshi akiwa na umri wa miaka 71. Shukrani.
Awali ya yote tunamshukuru Mungu kwa kumpa zawadi ya uhai. Tena tunawashukuru viongozi wa kanisa, mapadri, masista, makatekista na jumuiya kwa huduma za kiroho walizokuwa wakimpatia kipindi chote cha uhai wake. Pia tunamshukuru padri aliyetuongozea ibada hii ya mazishi pamoja na mapadri wengine ambao wameongoza nao. Vile vile tunawashukuru madaktari na wauguzi katika hospitali zote alizokuwa akipatiwa matibabu. Zaidi ya hayo, tunawashukuru ndugu jamaa.
Austin Mosha, ambapo salamu hizi zitawasilishwa na yule ambaye ameandaliwa. Tafadhali familia ya Jerome, karibu, na baada yako familia ya Mhila kutoka Dodoma tafika kwa salamu
Kanisa la Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Asalamu alaikum. Waheshimiwa Baba Padri, waheshimiwa sana familia ya Delfina, waheshimiwa waombolezaji wote, narudia tena tumsifu Yesu Kristo. Ninasimama hapa kwa niaba ya familia ya marehemu Jerome Limo Mosha. Kwa hivyo tulimfahamu sana kwa unyenyekevu wake. Alikuwa siku zote anafika nyumbani kwetu na tulimpenda. Kama ambavyo Baba Padri amesema, mama huyu alikuwa mnyenyekevu sana. Sikuwahi kwa miaka yote tuliyomfahamu, sikuwahi kumuona analalamika au amenuna. Saa zote alikuwa na furaha, alikuwa mcheshi. Kama familia tunayo rambirambi yetu na tutaikabidhi kwa mhusika, lakini naomba niwaache na neno moja la faraja kutoka Timotheo wa pili sura ile ya 4 mstari wa 7. Unasema, nimepigana vita vizuri, mwendo nimeumaliza na imani nimeilinda. Nina imani sana kwamba dada Delfina amepigana vita vyema katika ugonjwa wake, lakini imani aliilinda, na ndiyo sababu leo hii hapa ameweza kuzikwa na mapadri ambao tunaona hapa mbele. Tunawashukuruni sana baba mapadri, masista na wote mlioko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Asanteni sana.
Na nimekuja kumuona mkivele mwenzetu pia huyu mama. Poleni sana jamani.
Neno la rambirambi kutoka kwa Father Mosha. Tumsifu Yesu Kristo. Nimepokea kwa huzuni kubwa nikiwa safarini na utume Marekani na moyo mzito taarifa za kusikitisha za msiba wa dada yangu mpendwa Delfina Mosha aliyerudi kwa Baba wa mbinguni hivi karibuni pasipo matarajio yetu. Sisi wanafamilia nalo si rahisi kuliziba, lakini kwa imani tunafarijiwa sana na neno la Mungu tunalolisoma katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 11 aya ya 28 linalosema, Njoni kwangu ninyi mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Jitunzeni kwangu, kwani nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Dada yetu Delfina zangu hapa Marekani katika majimbo mbalimbali kama ifuatavyo: Pensacola, Florida, North Carolina, South Carolina, St. Raphael, San Francisco, Los Angeles, California, Boston, Massachusetts na Austin, Texas. Na misa zinaendelea kuadhimishwa mpaka mwisho wa mwaka. Raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
zilizozipokea na zimewasilishwa, na kwa ule ukoo wa Mushi na Mosha takuwa kwenye ile eneo la mwisho la shukrani. Baba Padri, nishukuru na nikaribishe saa utaratibu mwingine wa sehemu nyingine.
Kwa kaka yetu Father Mosha na familia kwa kuondokewa na dada yao.
Wote kwa pamoja, mapadri, masista na familia yote ya Mungu, tunaendelea kuiombea roho ya dada yetu ipate rehema kwa Mungu na ipumzike kwa amani. Tunaiombea familia moyo mkuu na imani kuu, na Mungu wa mbinguni aendelee kuwa faraja, nguvu na kimbilio lenu. Mama yetu na dada yetu na ndugu yetu apate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani.
Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa anamwita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake iingie katika raha ya milele. Tunakuomba e Bwana, umpokee huyu ndugu yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele. Baba yetu,
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako
lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi na wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele amina.
Raha ya milele umpe e Bwana.
Na mwanga.
Yatoe chini mashada kina mama. Jumuiya tusaidiane. Kina mama mashada tusaidiane tafadhali. Wale wana familia mashada bado yapo mengi, tusaidiane.
ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyo ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni. Tunaomba pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. Mwanao, tunakuomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake huyu ndugu yetu toka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni, urudie ulikotoka. Vijana kuweka kwaya, tuendelee na nyimbo.
Amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Delfina, katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako alioanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunamuomba akupe furaha ya milele.
Naomba tumsaidie arudi eneo husika. Naomba tuwasaidie kina mama, mko wapi? Baada ya kaka, tunao mashemeji wakwe zetu pia ambao wale wawakilishi muweze kufika na kupata nafasi ya kuweka udongo. Mama Adija na Maswai, tafadhali karibuni tupate nafasi ya kuweka udongo. Na nyuma yenu niombe wajomba kutoka Kilema, wajomba kutoka Kilema, tafadhali karibuni, tumsaidie apate eneo lenye uwazi. Tafadhali tumsaidie kina mama. Mashangazi kutoka Arusha, wale wawakilishi tafadhali, naomba po karibu, tafadhali karibuni muweze kuwakilisha kwenye udongo. Na baada yao wajukuu, naomba nanyi mtafika na wale vitukuu kuhitimisha zoezi hili la kuweka udongo. Wajukuu tafadhali karibuni, na wale vitukuu, na ninyi mtakuwa mnahitimisha zoezi hili la kuweka udongo. Wale wajukuu na vitukuu tafadhali, tunashukuru. Baba Padri. Baada ya hapo basi utaendelea kurudisha udongo kwa utaratibu na uchaji mzuri. Kwa utaratibu na uchaji mzuri, tukianza pembeni kwaya.
Sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sana, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini, tumaini letu ni kwa Bwana,
Kwa maana ana uwezo wa milele.
Tumaini,
Tumaini letu ni kwa
Zako hazina idadi, utukumbushe daima kwamba maisha hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho yako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Furaha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Delfina, uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Maisha.
Ya msalaba tuokoe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa wema wako na ukarimu wako. Tunakushukuru kwa zawadi ya maisha uliomjalia ndugu yetu Delfina, na zaidi kwa zawadi yake kati yetu kama mwanafamilia, kama mwanajamii na katika nafasi zote. Tunaomba haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mungu, tunaomba pia ubariki mapaji mbalimbali yaliyoandaliwa tutakaposhiriki kwa wema wako kumwenzi, kumsherekea na kumwaga ndugu yetu Delfina. Yatupe nguvu, na wale wanaosafiri wasafirishe salama, na watie nguvu yako malaika kumwanga kutoka mbinguni wawalinde, waepushe na hatari za roho na za mwili, na wajalie wafike salama na waendelee kutumikia wewe kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Poleni sana. Basi ni utaratibu wa kuweka mashada. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Lakini tuna masista waliokuwa pamoja nasi, tafadhali naomba nanyi msogee. Watoto mtasimama baada ya masista na jumuiya, masista na jumuiya, viongozi wa jumuiya pamoja na wale ambao wameongoza nao, tafadhali naomba msogee muweze kuweka shada. Baada yao watoto nitaomba ni kaka na wenza wao. Niombe watoto wasogee jumuiya. Baada ya watoto niombe kaka ili kuweka mashada. Kaka, kwa umoja wenu na wenza wenu, tafadhali naomba msogee muweze kuweka mashada. Wakwe, shemeji na wake zao, Mama Adija na Maswai, lakini mawifi na wenza, tafadhali naomba na usogee kuwakilisha wale wengine kutoka Kilema. Lakini tuna mashangazi kutoka Arusha, naomba nanyi msogee kwenye utaratibu huu, tuzunguke na upande wa chini tuwasaidie waweze kuweka mashada mahala pake. Lakini tutakuwa na familia ya dada wa marehemu, familia ya Jerome Limo, tafadhali naomba nao wasogee waweze kulipamba kaburi. Tutakuwa na majirani zetu ukiongozwa na familia ya ndugu yetu Mchuma, naomba mfike. Tambua uwepo wa majirani zetu, lakini familia ya Mchuma ikituongoza. Lakini tutaomba pia uongozi wa serikali ya kijiji chetu, baada ya majirani, familia ya Mchuma, kiongozi asogee, na mwenyekiti wa kijiji yupo au mwenyekiti wa kitongoji, naomba aliyepo asogee tafadhali. Tafadhali wajukuu wote musogee sasa, wajukuu wote na wenza wenu, wale ambao kwisha kuoa na wenza wenu, msogee sasa muweze kulipamba kaburi. Mama Kalisti na mwenza wako, kumradhi, Kalisti na mwenza wako kutoka Dodoma. Mama Sisti kutoka Kilema.
Pale mwishoni jumuiya itakayoletaji, naomba tujiandae. Lakini niombe tunapomalizia sasa, majirani zetu wa hapa, marafiki, tusogee ili tupate nafasi ya kuweka maua. Majirani, marafiki wa hapa, kwa itifaki tulitanguliwa, lakini wale ambao ni wa karibu zaidi, tafadhali karibuni. Na jumuiya tafadhali, tukijiandaa na lile taji la jumuiya, tufike sasa, tuweke pale katikati maua, tusiweke sehemu moja. Na wale vitukuu na wajukuu na ile mishumaa watasogea.
Huo ndio ni mwanzo wa ufalme wa Mungu. Huo ndio ni mwanzo wa ufalme wa Mungu.
Umtende mwenzako
upendavyo kutendewa naye. Huo ndio ni mwanzo wa ufalme wa Mungu.
Roho ya marehemu Delfina ipate rehema kwa Mungu, ipumzike kwa amani.
Amina.
Roho ya marehemu Delfina ipate rehema kwa Mungu, ipumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele umpe Bwana,
na mwanga wa milele umwangazie.
Apumzike kwa amani.
Amina.
Tunashukuru jumuiya na niombe tutapata utulivu sasa